TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Yes, hapa ni Benjamin Mkapa. Hali ya hewa kama unavyoiona ni mvua ambazo zimeanza kunyesha hapa Benjamin Mkapa, na hii haijazuia mashabiki kujitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtanange huu ambao ni muhimu sana. Lakini tukiona kwa asilimia kubwa mashabiki wameanza kuingia ndani mapema, na ndio maana unaona kama mashabiki sio wengi sana kwa hapa katika mageti, ikiwa kwa sababu wanajitokeza wanaingia ndani, lakini pia kuna wengine wanaendelea kufika kwa ajili ya kuweza kuingia ndani. Sasa unavyoona hali ya hewa hii, kila mmoja anakuwa na imani yake. Kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba timu fulani itapoteza matokeo kutokana na rekodi mechi zikichezeka katika hali ya hewa kama hii. Ukitazama hata barabara inaonekana kabisa mvua inanyesha kubwa kiasi hapa Benjamin Mkapa. Lakini pia ndani ya uwanja unavyoona hapa pia kuna maji ambayo yapo, kunaonekana kabisa Benjamin Mkapa mvua inanyesha, na ndio maana watu unaona sio wengi wamejibanza kwa pembeni, kila mmoja akitafuta hifadhi ambayo itamfanya asiloe. Lakini kwa uwanja huu kuonekana kuwa bora zaidi Benjamin Mkapa, hakuna kitu ambacho kitashindikana katika mchezo huu, kwa sababu ni uwanja bora ambao unaruhusu kwenye mazingira yoyote, mazingira ya usiku, mchana, jua kali, lakini pia hata pakiwa na mvua, basi mchezo unachezwa kama kawaida, pitch ikiwa ni nzuri kabisa. Lakini kikubwa ni imani ya mashabiki ambao wanazungumza kwamba mvua inanyesha, basi timu fulani itapoteza. Kwa upande wako, nipe maoni yako. Nadhani mvua mara nyingi ikinyesha, ni timu gani huwa inakosa matokeo katika dabi ya Kariakoo? Ni Simba au ni Yanga? Basi maoni yako niachie hapo chini, itakuwa ni vizuri sana ukiniambia. Kwa wewe unavyoona leo itakuwa ni dabi aina gani na hali ya hewa kama hii, lakini haijafanya mashabiki kukaa nyumbani, wamejitokeza kwa wingi. Takupa update mpaka pale ambapo tukiona ndani ya Benjamin Mkapa kama uwanja utakuwa full house. Takupa update zote kupitia hapa kwetu, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Endelea kuwa nasi siku zote, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya matukio mbalimbali kutoka hapa kwa Mkapa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.